Habari ya huko?
Salama kabisa, mwendeleaje na hali?
Basi ya huko alhamdulillah.
Pia si heri bwana, uzima upo, hakuna tatizo.
Sawa. Ehe, sasa Aziza hali yake ikawa mbaya na yule bibi naye amegoma kutoleka kafara.
Ndiyo.
Nini kiliendelea pale?
Sasa pale tukawa tupo na yule mwanangu tunajiuliza hapa kitu gani kifanyike, kwa sababu siku tarehe zake za ile kafara yake zilikuwa zishaanza kwenda ukingoni, ushanielewa eh? Sasa kuta hatuwezi tukalijadili hilo kwa utulivu, kwa sababu na huyu Aziza si mwenzetu naye ameshikwa uchungu, anaenda imefika siku zake ni za kufanyaje, za kujifungua. Basi mimi nikawa nimemwambia wewe fika nyumbani, utajua cha kufanya nyumbani, endelea kufuatilia hili swala la bibi. Mimi ngoja niende kule hospitalini nimfuate Aziza niweze kujua hali yake iko vipi na taratibu zake ziko vipi. Basi kweli mimi nikawa nimeongoza njia kwenda hospitalini ambako niliambiwa Aziza hali imebadilika, kaenda. Umeona eh?
Ndio.
Na yule akarudi kule sasa kujua atafanyaje, kama atacommunicate na yule mzee wa Iringa, kama atacommunicate na Mkomoro, yani kama atafanya kitu gani anachokijua yeye, ili mradi afikishe taarifa kwamba swala mpaka sasa hivi halijafanyaje, halijafanikiwa, halijaenda kama lilivyopangwa.
Ndio.
Bana tena mimi nikafika pale hospitalini nikakuta kalazwa kwenye chumba sasa cha nini hizi wodi za maternity wodi. Uchungu ule tena umekufa, haupo. Zimetulia kabisa, zimetulia. Vipi safi? Ehe, Aziza, kweli ulikuwa unaumwa uchungu wewe? Kweli mimi uchungu umeniuma mpaka chupa imevunjika. Kafika tena kule uchungu hamna. Yaani anajisikia shwari kabisa kiasi kwamba yeye anataka nirudi nyumbani, nikae nyumbani, nikisikia tena nitarudi. Fundo la mwana aliwezi likaja kama vile eti mara moja uchungu umekuja na mtoto atoka hapo hapo hapo, wachache kuna anapata hiyo hasna ya Mwenyezi Mungu kwamba inatokea vile maumivu na kujifungua pale pale.
Okay.
Ile hali ikakata kabisa, ikabidi sasa aanze kuweka dripu za uchungu. Mimi namwangalia pembeni, yes, kindogondogo kile hakifahamu. Limeenda la kwanza, la pili, mtoto wa kike kanyanyuka, anapata kichaa, anachanganyikiwa. Maumivu anayasikia anayajua yeye mwenyewe, anaimba kila nyimbo za Kizigua za kao baba za Kirufiji zao za Kibena, yaani anahangaika, mtoto wa kike anahangaika, ikaheka ile kuleta maisha sio rahisi duniani. Kahangaika pale, kalicheza seleta, kalicheza seleta, mtoto anatokea hapa wapi? Kila akifanya hivi beja beja, kila akigeuka huku beja beja, mama anacheza, anahangaika, aenda huku enda kule, aenda huku enda kule. Baadaye wakamwambia kwamba hawezi kujifungua kawaida, anatakiwa aenda operation.
Aha.
Kwenda operation, yule mwanaume ambaye ndio ujauzito wake sasa, yule yupo naye kwenye harakati zake hapa mjini, alishafanya mambo yao, yupo kwenye harakati zake, na hapo alikuwa katoka kaenda Dodoma.
Okay.
Nikampigia simu huku mwenzio anatakiwa aingie operation hapa, kuna mtu anatakiwa aje amsainie mwanaume wake, uko wapi? Mimi nipo njiani, lakini nahisi kama nitafika, lakini nitafika kwa kuchelewa. Shamfahamu eh?
Yule dereva sasa.
Ehe. Heka tena kwamba hakuna tena muda wa kukaa kusubiri kwamba eti mpaka yule bwana yake hajatokea aliko yule tena mwale hawezi kuvumilia tena, swala lishakuwa zito kama vile mtoto ataka kutolewa, huwezi ukamsubiria mtu ambaye yuko mbali. Na kwanza pale ni kuokoa maisha. Mimi nikamsainia pale, nikamwambia bwana hana ndugu, ndugu ndo mie. Nikamsainia pale kwa yule akapelekwa operation. Umeona, kwa sababu pia alikuwepo kwenye hali ambayo sio nzuri. Sasa ujauzito wake alikuwa anaugua ugua
Okay.
kweli, akampelekwa operation. Mimi inabidi tena nikae pale pale na chati chati tu na huyu mwanaume kumuuliza vipi wewe swala umelifikia wapi, na huku nawasiliana na huyo wifi yangu sasa. Ehe, mko anaendeleaje huko? Sana anaendelea vizuri, hana tatizo lolote. Basi mimi nikawa namuomba hivyo hivyo Mwenyezi Mungu amsaidie Aziza ajifungue salama. Tunajua uzao wa kwanza, alafu kazaa akiwa mtu mzima karibia, yani karibia si ule mwaka wa mwisho kuingia miaka 45, sio kwa na miaka 43 yani, alafu na ndo uzao wako wa kwanza unakuwa una changamoto, umeona. Kwa hiyo nikawa namuomba Mwenyezi Mungu tu amsaidie. Kweli imepita masaa kadhaa akawa ametoka operation, lakini tena kwa fahamu zake bado haziko sawa.
Lakini katoto kapo kamechangamka, kamelia, kamefanywa vipimo vyote, oksijeni nini nini, mtoto hana tatizo lolote. Kwa hiyo tukawa tupo sie tu tunasubiria afanyeje, azinduke, arudi kwenye hali yake ya kawaida. Kweli muda unavyozidi kwenda, muda unavyozidi kwenda, anaanza kupatapata kinetwork, lakini kwa shida. Si unajua inachukua muda ile misindano ya nusu kaputi mpaka mtu kuja kurudi kwenye hali yake inachukua muda.
Ndio.
Mungu akamsaidia akarudi saa, katoto kake akawa nyonyesha mama tena. Tunajua tena mtu akijifungua katoto ka kwanza bwana anakuwa anakaona kama roho vile.
Kama dhahabu.
Ukishika ndo unashika vibaya, wewe unataka kumdondosha. Yeye tena ndo anajua kushika mwaya. Ukimfanya hivi hataki, ukimfanya hivi hataki, basi tunafurahia. Katika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku ya nne akaruhusiwa, kwa sababu alionekana hana tatizo lolote. Na aliporuhusiwa pale akaniambia mimi naenda huko kwako mpaka uzazi uishe. Nakumbuka sisi tuliisha kwa tupo kwenye movement ya kuhama nyumba tena ilikuwa ishatushinda. Kwa hiyo na bwana yake anakuja na dalali naye anapatikana, twendeni mkaone nyumba, nyumba tumeenda sie yeye mzazi si yupo ndani. Kwa sababu kama BMB zile una mawe na begi lako. Kuna masuala kuja kwa maana magodoro si makabati mavitu gani, labda tu vile vitu vichache vichache ambavyo nyinyi mlivinunua mlivyoongezea. Na vingi vinakuwa vitu vyenu binafsi kwa sababu vile vitu vya ndani vipo. Basi nilivyoenda pale tukapaona tukahama na mtoto wetu mpya tena tukahama naye. Shafahamu eh? Tukahama naye tukawa tumehama pale, tupo kwenye makazi mapya. Yule kujifungua kashajifungua anaendelea vizuri, yupo mwali, tunamtafutia mwana msichana wake wa kazi, anasema msichana binti anasema mdogo, yani mtu ambaye kashajifungua anaweza kumkanda, kumhudumia, kumsaidia hiki, kumsaidia kile. Sasa mimi na mwanangu tukaanza kukaa chini kuwaza swala linazidi kwenda, zishapita siku 4, mgonjwa anaendelea vizuri, hakuna kinachofanyaje kinachomsumbua. Bana yule akaenda kwa ule mzee, akaenda kwa ule mzee, ule mzee akamuita yule mzee sasa kutaka kuongea naye, na yule mzee unajua sio mtu wa kupanda basi, ukigeuka kashafika. Akampa dawa, akamwambia yeye anakuja kupeleka chakula hospitali nani, akataja atapeleka chakula hospitali mtu fulani, na hao mambo ya kupeleka chakula hospitali alikuwa hayapo, kwa sababu ile wiki kule tulikuwa tushamwachia hela kwamba ataenda kununua chakula kama ni nini, ananunua pale kantini, baadaye anampa mama yake anakula. Umeona mambo mengine anafanyaje, anaendelea. Lakini ule akaambiwa namna pekee ya kuweza kumsaidia huyu mtu ni kumtengenezea dawa kwenye nini, kwenye chakula. Umeona?
Ndio.
Mimi nikawa nasema haya makubwa, kwa sababu sidhani kama hicho kitu kitakuwa kirahisi, kwa sababu ila mtaenda pale mtapeleka chakula, unakuta mtu alishakula, kwa sababu hela ya kula si anayo na tulishamwachia, anajua kabisa ratiba ya kuletewa chakula hospitalini haipo. Basi kweli yule akaandaa chakula nyumbani, kimeandaliwa pale na msichana wa kazi wa nyumbani kwao. Sasa anapokaa yeye na ndugu yake. Umeona, ndugu yake mdogo alikuwa kasha yupo likizo, ilikuwa bado hajamaliza chuo, lakini yuko likizo. Binti yangu ile alikuwa kashaondoka, yuko nje anasoma. Chakula kimeandaliwa pale, kimepelekwa hospitalini. Kupelekwa hospitalini, chakula kilichopikwa ilipikwa mtori wa ndizi Bukoba.
Ndizi kutoka Bukoba.
Hizi ndizi kutoka Bukoba, hizi ndizi nene nene hizi zimechanganywa na viazi, mtori umepikwa vizuri, ile dawa imewekwa vizuri. Kufika kule, yule bibi kasema ndizi Bukoba atumia, anatumia mshare na hizi ndizi nyingine, lakini Bukoba hali anaarisha. Umeona anapokwepa na Tanganyika kwamba kifo hakitaki, bibi anakwepa. Ndizi jamani, mtori, yani ule mtori yani kaugawa kwa mgonjwa mwenzie pale pale mbele ya macho yake. Mie hizi ndizi gani? Umechanganya na viazi. Mie sili mwali wangu, sili kaka yangu, sili sili. Akawa anamuita mume, mume, mimi sili ndizi za hivyo, sili ni nyepesi sana zanifanya na harisha.
Eh bwana.
Swala zinazidi kuwa gumu, muda unavyozidi kwenda, karuhusiwa kabisa, karudi nyumbani mzima wa afya. Ushaona linavyokuja kuwa.
Ndio.
Kule siku zinazidi kuisha, na namwambia kwamba mimi sina experience kwamba ukichelewa kufanya jambo lao mambo yanayokukuta yanakukuta mambo ambayo sio mazuri.
Mazito.
Nikamwambia muda unavyozidi kwenda, hasa watakuwa wanafanya wanaomtaka yeye, kuona alopo mrahisi wanamtoa wao wenyewe. Wao utashuhudia tu fulani kaanguka hayupo. Fanya utavyofanya huyu bibi sasa hivi asije akatuvurugia mambo, kwa sababu kwanza yani kama watu wetu wa muhimu wengi tulishawapoteza.
Kuliko ambavyo huyu anataka kufanyaje, anavyotaka kufanya swala lije liwe swala lingine zito kuliko kawaida. Tumekaa ile siku karuhusiwa kama leo, kesho akaja ndugu yake kutoka mkoani. Sasa huyo sijui ni mkubwa wake na maana na yule kama kalikuwa kazeeka sana.
Ah, mkubwa wake na bibi.
E, na huyo bibi sasa ni kama ni ndugu yake, lakini kaa tuseme ni mkubwa wake.
Okay.
Ehe. Wamekuja pale wawili na mtoto wao wa kike mmoja amekuja kumuona. Yuko taarifa zilifika tena kwamba yule mgonjwa yupo hospitali kafanywa operation. Basi watu wamekuja pale kumuona mgonjwa, wamekuja baba na dawa.
Aha.
Dawa za kumkanda wanakuja na nyingine za majani majani, wametoka nazo huko, wamezisaga zipo kwenye vifuko tofauti tofauti, nakwambia kama wale Wamasai wanauza dawa barabarani wanamsukutua, nakwambia kwenye nyayo, nyingine zinapakwa kwenye viganja, nyingine zinapakwa kwenye utosi. Baba, mtu anatoleka kafara vipi?